Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeishusha hii Qur'ani katika usiku uliotiwa baraka. Fiha, katika usiku huo, yufraku kullu amrin hakimin, ndiyo Allah anafanya budget kutawanya kila mambo ambayo ni madhubuti katika usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo. Wala sio kwamba eti nyota ajaa, ni usiku wa cheo, unahitaji wewe ufanye ibada. Anayefanya istighfari aliyekaa, hata kama katika usiku huu hakwenda kuswali tarawih, basi akipangiwa na yuko macho, basi anaupata. Anayetoa sadaka, kuna watu katika kumi la mwisho wanakazana kutoa sadaka zaidi, mavyakula manini, ye pia analipwa. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lailatul Qadri khairi yake unaoifanya, basi thawabu zake ni bora kuliko aliyefanya amali kwa miezi 1000. Wewe katika muda ule, kwa nini wewe katika kumi la mwisho unaikimbia Ramadhani? Wamepima katika mahesabu ni miaka 83, na ni wachache wanaofika miaka 83 mtu akifanya ibada na miezi kadhaa. Sasa waambiwe ile Lailatul Qadri moja ile, na ikipita ni mpaka mwingine, mwaka mwingine. Je, una ahadi utafika? Sote hatuna ahadi yoyote, aweza akaondoka ikawa uko naye na halafu hakufika katika Lailatul Qadri. Lakini Allah amesema usiku wa Lailatul Qadri ndio usiku wa cheo, ndio usiku wa kugawa riziki na vyeo. Kwa hiyo wewe ukiwa katika usiku huu, na hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika kumi la mwisho hana mchezo. Shadda miizarahu, hujifunga kibobwe, halafu aikadha ahlahu. Kwa nini anaamsha wake zake? Kwamba si wakati wa kulala, sio wakati wa kuandaa mapilau tu na nini ukajiumiza, ni wakati wa juhudi katika ibada. Tanazzalu malaika, malaika wanakuwa wengi, mbingu inakuwa laini, jua halichomi, safi kabisa. Waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, kwa idhini ya Mola wao kwa kila jambo. Watakaokufa ni wangapi? Riziki zetu tatanuka vipi? Atakayefanikiwa sijui, atakayebaki. Min kulli amri salamun, hii amani tupu hiyo katika usiku huu wa cheo, hata matla alfajiri, mpaka matokeo ya asubuhi. Huu ni mwezi mtukufu, usifanye mchezo katika kipindi kilichobaki. Idha habbat riyahuka faghtanimha ala wa inna likulli khafiqatin sukuna. Ukiwa una nguvu zitumie, kila kinachopeperuka kikaa kina nguvu, kesho kitatulizana. Allah tujalie tuidiriki Lailatul Qadr.